Unajua wakati mwingine sisi binadamu waga tunajitoa ufahamu. Yaani unakuta sana sana kwenye swala la mahusiano. Yaani unakuta huko kwenye mahusiano na mtu inafika muda anakwambia hakutaki alafu bado unang'ang'ania. Yaani ni swala gumu sana ambalo wakati mwingine unaweza ukapata maumivu. Wewe mtu hakutaki, alafu unaendelea kumng'ang'ania awe upande wa maisha yako. Kwa hiyo wewe angalia mambo ya kufanya, kwa sababu yaani kama hakupendi ni hakupendi tu. Hata kama utamlazimisha utakaa naye, unaweza ukapata matatizo makubwa zaidi ya hayo ambayo wewe unahisi ni matatizo. Kwa hiyo wewe mpe nafasi, kwa sababu ukimng'ang'ania huyo mwenye hakutaki, na maana unaziba nafasi ya yule mwenye anakutaka. Mwanangu, kwa sababu mimi naamini yani huyu mmoja anavyokuacha kuna mwingine tayari ameshafungua moyo kwa ajili yako. Kwa hiyo wewe acha kung'ang'ania watu wenye hawakutaki. Kwa hiyo inapofika muda mtu anakwambia bwana, mimi sikutaki, wewe endelea na maisha yako, basi mlazimishe, kwa sababu huyo ulimtafuta, ina maana unao uwezo wa kutafuta mtu mwingine. Acha kupambana na mambo ambayo hayawezekani. Wewe unaona kabisa hili swala limeshindikana, lakini unang'ang'ania mwanangu mpaka mwisho. Kwa hiyo mwisho wa siku unaishia kuumia tu. Ndio nyie mnakuwa mna historia za kuanza kututisha, oh, mara mapenzi sio yamefanyaje, kwa sababu ni wewe umeng'ang'ania sehemu ambayo sio ya kwako. Mwanangu, maisha ndio hivyo.